Karibu mtazamaji popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakaribisha kujumuika nasi kwenye dawati la habari kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA. Mimi ni Mwanaima Solei na wiki hii tunakuletea taarifa za bonanza la michezo mbalimbali iliyofanyika katika kata ya Njia Panda wilaya ya Moshi, ikiwemo kukimbiza kuku, mbio za magunia, karata pamoja na drafti. Michezo mingine ni kuvuta kamba, mpira wa miguu na mpira wa pete. Bonanza hili limelenga kutoa elimu ya shughuli zinazotolewa na mamlaka pamoja na kuiweka jamii ya Njia Panda karibu na mamlaka inayohudumia maji safi na salama. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa msimulizi wetu.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Moshi MUWSA imekamilisha utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji katika kata ya Njia Panda ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.3 ukilenga kuhudumia zaidi ya wakazi 13,000 wa eneo hilo. MUWSA kwa kutambua umuhimu wa mradi huo iliandaa bonanza maalum likilenga kujiweka karibu na wateja wake, lakini pia kuhamasisha wananchi kujiunga na huduma mbalimbali za maji safi na salama baada ya kukamilika kwa mradi huo. Akizungumza kwenye bonanza hilo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji ndugu Edes Mushi ambaye ni mkurugenzi wa huduma kwa wateja, amesema
Ni wajibu wetu sasa kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba tunakabili zile changamoto za wananchi, ikiwa mojawapo kuhakikisha kwamba wanapata bili sahihi na stahiki. Lakini tunaendelea pia kuwapa elimu namna gani ya kusimamia matumizi bora ya maji, kuepuka bili zilizo kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maendeleo, hilo ndio lilikuwa dhumuni kubwa katika bonanza hii, kutuweka pamoja na kuweza kutatua changamoto zilizoko kwenye eneo hili. Na tunaweza kuahidi sisi mamlaka ya maji, sisi ni sehemu ya eneo hili kwa sababu tumekabidhiwa. Mheshimiwa Diwani, pindi utakapoona wananchi wako wanapata changamoto ya huduma, usisite kutuambia, sisi tuko hapa. Hapa ni nyumbani masaa 24. Tuna watumishi, tuna ofisi ziko katika maeneo haya. Tunataka kumaliza kabisa tatizo la maji hapa.
Aidha, katika bonanza hilo lililokutanisha viongozi mbalimbali wa kata hiyo akiwemo diwani wa kata Njia Panda Loveness Mfinanga.
Tupelekee salamu zetu kwa mkurugenzi Kija, mwambieni Njia Panda tunampenda sana. Hayo ya unit si 800 700, tunachotaka ni huduma nzuri. Na sisi tuwaahidi ushirikiano, mimi pamoja na mtendaji wangu tutarudi kwenye mikutano yetu. Mara ya kwanza tulilalamika huduma ya maji ni hafifu, lakini kwa sasa hivi tunapata maji shilingi 50 iliyoongezeka kwetu si chochote, kwa sababu tunaoga masaa 24. Ni sisi sasa kwenda kwa wananchi wetu kuwaelewesha. MUWSA inafanya kazi na wananchi, na wananchi lazima tuwajibike. Hakuna haki bila wajibu.
Naye diwani wa kata jirani ya Makuyuni alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kuwashukuru sana MUWSA kwa huduma nzuri ambazo wanawapatia wananchi. Changamoto ambazo wanakutana nazo ni za kawaida, lakini mimi ni wasifu kwa sababu wamekuwa tayari kuzipokea na kuzifanyia kazi kwa namna ya uwezo wao, na yale ambayo yanashindikana basi huwa wanachukua action nyingine, lakini kikubwa ni wananchi kupata huduma ya maji safi na maji taka.
Hatimaye baada ya viongozi hao kutoa hotuba zao, mamia ya wananchi wakajimwaga kwenye viwanja vya Njia Panda kushiriki michezo mbalimbali iliyokuwa imeandaliwa. Mchezo wa pete nao ukaburudisha washiriki wa bonanza hilo. Katika bonanza hilo pia washiriki walipata fursa ya kucheza michezo kadhaa ikiwemo drafti, karata, mbio za magunia na kuvuta kamba. Michezo mingine iliyochangamsha bonanza hilo ni pamoja na kukimbiza kuku, kukuna nazi pamoja na kukimbia na yai kwa kutumia kijiko.
Mzigo unaenda huo. Twende, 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 twende. Ongeza spidi, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Twende kazi.
Aidha, washindi mbalimbali walitunukiwa zawadi kama ishara ya kuwapongeza.
Kwa hiyo naomba sasa nitekeleze lile ambalo umeniambia nilifanye mbele yao kwa ajili ya kukabidhi kombe lao la ushindi wa bonanza iliyofanyika leo. Asante sana.
Na marafiki, furaha ni kuwa na marafiki, na marafiki, furaha ni kuwa na marafiki.
Na marafiki, furaha ni kuwa na marafiki.
Oyo. Hey, MUWSA sijawaona bwana. Oyo! Jamani, kombe dada mtu usiondoke nalo kwanza, piga nalo picha.
Ama kweli bonanza hilo lilifana na kukonga nyoyo za wakazi wa kata hiyo. Kwako Mwanaima Solehe.
Asante sana msimulizi wetu. Ama kwa hakika imekuwa ni siku ya burudani murua kabisa kwa wananchi walioshiriki bonanza hilo hapo Njia Panda. Na sasa tujiunge moja kwa moja na mwenzangu Heaven Light Mariki aliyepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wa bonanza hilo.
Wapenzi watazamaji, na hapa ndipo penye viunga vyote vya burudani, yaani hapa ndo bonanza lenyewe lilipo. Tuko live na hapa tuko na wateja mbalimbali, tutaenda kuwahoji mambo yote yanayohusiana na maji na tutaenda kuwasikiliza maoni yao, elimu walioipata kutoka kwenye bonanza hili. Na hapa niko na dada mmoja, nitaenda kuongea naye. Karibu sana. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Skola Michael.
Skola Michael, unaishi mtaa gani?
Naishi Himo.
Unaishi Himo.
Ni mtaa wa Furaha.
Una huduma ya maji nyumbani kwako?
Ndio.
Hebu tuelezee ili bonanza la leo umenufaika na nini?
Kwa kweli kwanza nianze kuwapongeza MUWSA kwa uandaaji wa bonanza hili, maana pia wameandaa michezo mbalimbali ikiwemo football, netball, kukimbiza kuku, kuruka kamba, kukimbia na magunia. Kwa kweli tuna enjoy sana na tuna furaha sana kuleta bonanza hili. Kwanza kabisa pia wametuletea wananchi kutoa kero zetu, changamoto mbalimbali tunazopata huko mitaani kwetu kupitia maji.
Kwa hiyo bonanza hili leo limekurahisishia kuhusu maswali mengi kuhusu mamlaka yetu.
Kwa kweli leo nimeenjoy sana kwa sababu vitu vilivyokuwa vinaniuma muda mrefu na nilikuwa sijawahi pata nafasi ya kukaa na hawa watu wa MUWSA kuwaeleza kero zangu. Leo nimepata nafasi ya kukaa nao kwa karibu na nikawaeleza, na nashukuru Mungu wamenijibu kwa jinsi nilivyokuwa nataka.
Kwa hiyo majibu yote yametatuliwa leo. Matatizo yako yote, maswali yote yametatuliwa leo.
Ndio.
Huko nyuma maji yalikuwa tunamaliza hata wiki 2, wiki 3, saa zingine mpaka mwezi hatuyapati maji hayo. Kwa sasa hivi tunayapata kila siku, maji yanatoka.
Asante sana, naomba nikushukuru na nakutakia bonanza jema.
Amin.
Kwa majina naitwa Dickson Molel, natokea mtaa wa Kilema. Nimekuja kuangalia bonanza hili. Hakika limetufurahisha, limetuweka pamoja na pia kuelezea matatizo yetu na kutatuliwa kwa wakati na pia kupewa ufafanuzi ulio mzuri zaidi katika huduma ya maji. Na pale tunapokuwa hatuelewi tumeuliza na tukapewa majibu yaliyo sahihi zaidi.
Nyumbani kwako una huduma ya maji safi?
Ndio, ninayo.
Kulinganisha huduma ya zamani huko nyuma na sasa ikoje?
Ziko tofauti.
Tofauti wake ni nini?
Sasa hivi maji yanapatikana kwa wakati na pia ni mazuri.
Unakunywa maji kutoka bombani?
Ndio.
Kabisa, masafi kabisa.
Kabisa.
Basi wapenzi watazamaji, na huu ndio mwisho wa mitanange yetu kwa siku ya leo. Nikiripoti hapa kutoka Njia Panda kwenye viwanja vya michezo Heavenlight Mariki, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante sana Heavenlight Mariki kutoka viwanja vya Njia Panda. Na kufikia hapo dawati la habari kwa wiki hii hatuna la ziada. Na sasa tukuache na nukuu kutoka kwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso. Kwa niaba ya wote waliofanikisha dawati kwa wiki hii, jina langu ni Mwanaima Swalehe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Niwaombe sana watumishi wetu, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Mimi nataka niwaambie, nilizungumza na narudia tena kuzungumza, jamii ipo tu. Ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama.